KaziMpya Fashion, dress like you are the view.
Like, comment, subscribe and tune on notification to be updated. Katika somo la leo tutaenda kuangalia njia rahisi ya kuandika vipimo. Njia hii husaidia katika ofisi kuwa na mfumo mmoja wa vipimo. Karibu tuanze pamoja. Mfano namba 1, urefu wa bega au kipimo cha bega kifupi chake kitakuwa BG. Namba 2, kifua kifupi chake kitakuwa KF. Namba 3, tumbo kipimo chake hicho kifupi chake itakuwa TMB. Namba 4, kipimo cha hipsi kifupi chake kitakuwa HPS. Namba 5, kipimo cha mfano kiuno kifupi chake kitakuwa KN, na urefu kipimo hicho ule kifupi chake kitakuwa UR. Namba 7, mkono kifupi chake kitakuwa ni MK. Namba 8, topu kifupi chake kitakuwa TP. Namba 9, paja kifupi chake itakuwa ni PJ. Namba 10, kipimo cha goti kifupi chake kitakuwa GT. Vipo vipimo vya aina nyingi, kwa hiyo na wewe utabuni kulingana na unaandika kipimo gani ili iwe rahisi kusomeka na kueleweka kwa kila mtu.
Thanks for watching.